Kwa majina mimi ni Rusiwa Kibona na mwenyekiti wa kijiji cha Igumila, kwamba tumejenga majengo matatu, vyumba vitatu pamoja na matundu 6 ya vyoo kwa ajili ya wasichana. Nguvu kazi ama wananchi wamechangia shilingi milioni 8,190,000. Wito kwa rais, tunaendelea kumuomba zaidi kwamba aweze kutusaidia zaidi, hasa upande wa nyumba za walimu hatuna, zipo chache, haziendeni na majengo yalivyojengwa, majengo haziendeni na majengo yalivyo, tunataka hata nyumba za walimu. Lakini pia vile vile tuombe kwamba hata swala la walimu pia vile vile aweze kutuongezea walimu.
Kwa jina naitwa Telia Mbugi. Letu lingine tunaomba mtusaidie nyumba za walimu, pia na walimu tuongezewe hapa shule yetu. Ombi la sisi wananchi.
Walimu kama walimu watatu na mkuu mmoja. Sasa mwalimu mkuu pamoja na walimu watatu katika shule ile hawatoshi. Kwa hiyo tunaomba.
Kwa ujumla kijiji hiki cha Igumila wananchi wanashirikiana vizuri na serikali na ushirikiano wao umefanya kuwe na mafanikio makubwa katika kijiji hiki. Moja ya mafanikio ni matumizi mazuri ya fedha za serikali ambazo zimetolewa shilingi milioni 66. Zimetumika vizuri kwa kujenga madarasa matatu pamoja na kukarabati madarasa mawili na ofisi. Lakini pia katika hizo zimeweza kutengeneza choo matundu 6 kwa ajili ya wanafunzi. Lakini hata hivyo wananchi wenyewe nao pia kwa kushirikiana na serikali wameongeza matundu 6 ya ziada. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naweza kujivunia sana katika kijiji hiki cha Igumila kutokana na shughuli zao za maendeleo. Nimepokea kero mbalimbali kutokana na kijiji hiki. Kero mojawapo ni ya walimu. Lakini nizungumzie kwa ujumla katika wilaya bado tuna uhaba wa walimu katika shule mbalimbali na hasa zile za milimani. Lakini Ndola hapa kuna mwalimu mmoja ameenda Igumila kuna mwalimu ameenda masomoni. Naamini watakuwa na walimu watano hapa. Lakini vile vile sio mbaya kuwaonyesha kuwaongeza walimu kwa sababu wana watoto takriban 280. Kwa hii kama ya walimu waliopo bado haitoshi na shule inaongezeka. Uandikishaji wa wanafunzi umeongezeka katika shule hii, kwa hiyo wanahitaji walimu. Kero hiyo nimeichukua na nitawaagiza na kuwaelekeza maafisa elimu kupanga walimu. Tunafahamu kabisa serikali yetu imekwisha toa matangazo ya ajira za walimu takriban 13,000. Hawa wakiajiriwa basi kwa vyovyote vile Ileje tutakuwa ni sehemu ya Watanzania ambao tutapatiwa walimu, na moja ya shule ambayo tutawapatia ni hii shule ambayo ina nyumba za kukarabati, ambayo tutaweka bajeti za kukarabati nyumba zao, na wananchi wameshaanza kukarabati nyumba vizuri. Kwa hiyo tuna imani walimu hata wakija huku wana sehemu za kukaa yapo ya kutosha na madawati yapo ya kutosha. Kwa hiyo hatuna matatizo ya maendeleo ya kijiji hichi. Na serikali awamu ya 5 ambapo sasa baada ya uchaguzi ifikapo Oktoba 28, tuna imani kabisa kwamba maendeleo yatakayofanyika hapa sio shughuli za kumalizia tu. Shughuli hizi ambazo zipo hapa kwa sasa tutazimalizia hata kabla ya uchaguzi, lakini shughuli nyingine mpya tutazitekeleza.